Hii ni sehemu ya 11 ya simulizi inaitwa Penzi Lililopotea, ukiwa ni msimu wa pili. Kama unakumbuka vizuri, sehemu iliyopita ilikuwa ni sehemu ya 10 pale ambapo tulikuwa tumeishia. Ilikuwa ni pale ambapo wakati tunashuhudia Komando Martin pamoja na wale wadada wawili wakiwa wamefanikiwa kutoroka kule kwenye ngome ya Dr. Tambwe na wanaendelea kuchanja mbuga ndani ya msitu kujiokoa zaidi. Upande wa pili, hali ya Malkia Sierra ilikuwa inazidi kuwa mbaya zaidi, na hata yule mtaalamu ambaye alikuwa anatarajiwa kwenda kutoa msaada alikuwa amekataa kabisa kwenda. Lakini wakati ule ule pia Kipwe alikuwa anamuuliza Hajrat kama atakubali waongozane huko katika ngome ya Malkia Sierra. Karibu sana katika sehemu hii ya 11. Mimi naitwa Felix Mwenda kutokea hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Niite Hajrat, hilo ndilo jina langu mimi. Lakini unaonekana kama kuna kitu ambacho hakiko sawa katika upande wako. Je, unaweza kuniambia? Kwa sababu mimi naweza nikakusaidia. Tafadhali sana niambie tu. Alikuwa anazungumza pale Malkia Naomi, na huku alikuwa anadiriki kuonekana kabisa jina ambalo alikuwa amepewa na mfalme wa kijiji hicho. Kipwe hakuongeza neno lolote lile, bali alichokuwa anafanya ni kumtazama tu mwanamke huyo usoni na kuona namna vile ambavyo alikuwa anafaa kwenda kwa faraja ya ukazi wa himaya yao ambayo iko chini ya Malkia Sierra. Mwisho wa siku alishusha pumzi ndefu na kisha alipiga moyo konde na kumuuliza malkia huyu kama alikuwa tayari kuambatana naye kutoweka kwenye hicho kijiji. Hajrati, ama kwa jina jipya la Malkia Naomi, alicheka kidogo na kisha alijibu, ndiyo, mimi niko tayari endapo tu kama utaweza kuyajibu maswali yangu nitakayokuuliza. Maswali yapi? Alikuwa anauliza vile swali Kipwe, lakini kabla Malkia Naomi hajamtajia maswali hayo, mara ghafla mlinzi mwenye jukumu la kumlinda mwanamke huyo aliwasili mahali hapo. Alikuwa anaonekana kukasirika kweli kweli, ambapo alichomoa upanga wake na sasa kumfuata Kipwe pale ambapo alikuwa amesimama ili kusudi amkatekate. Lakini kabla hata hajafanya maamuzi kama hayo, Malkia Naomi alimuonya kwamba asithubutu kabisa kutenda hicho ambacho alikuwa amedhamiria kutenda kwa mtu huyo. Na kwa kuwa neno lake lilikuwa na nguvu, kamwe mlinzi huyo hakuthubutu kabisa kufanya jambo kama hilo. Akarudisha tena upanga wake pale ambapo alikuwepo, ingawaje alikuwa anaonekana kukasirishwa na hicho kitendo. Zaidi ya yote, alikuwa na nadhiri ya kwamba atamwangamiza wakati wowote kijana huyu, kwa sababu alikuwa anahisi kabisa kwamba Kipwe alikuwa na mahusiano ya karibu sana na mwanamke huyu. Kwa hivyo sasa, kama hatatumia vizuri nyadhifa ambayo alikuwa amepewa na mfalme wake, basi adhabu yoyote ile ngumu inaweza kumwangukia yeye, ambapo yeye hakuwa tayari kabisa kutumikia adhabu hiyo ambayo atapewa kwa sababu ya kushindwa kumlinda Malkia Naomi. Na usiku ndio aliona kwamba utakuwa ni muda sahihi ambao walipania kumuua. Kwa hivyo alingojea giza kwa shauku kubwa kweli kweli ili kusudi atimize azima yake. Ondoka na tutakutana baadaye kwa siri kubwa, na hakuna atakayekudhuru, sawa? Alikuwa anazungumza vile Malkia Naomi akimwelekezea Kipwe. Uzuri zaidi lugha ambayo alikuwa anazungumza, mlinzi huyu ambaye alikuwa amepewa jukumu la kumlinda Malkia Naomi hakuwa anaitambua kabisa. Kwa sasa hakujua kabisa Naomi na Kipwe walikuwa wamepanga kitu gani. Kijana Kipwe aliondoka zake, na huku kichwani mwake alikuwa na mambo mawili tofauti ambayo yalikuwa yanampasua kabisa kichwa kiasi cha kupelekea kushindwa kabisa afanye kitu gani na aache kitu gani pia. Kwa kuwa mzee Chombo alikuwa amekataa kabisa kurudi kwenye kijiji chao, aliona kwamba Malkia Naomi anaweza kuwa faraja katika upande wao, na kwa kuwa ameukana umalikia huku akisikia kwa masikio yake, sababu hiyo ilimfanya amini kwa 100% kwamba mwanamke huyu ataweza kukubali kutoweka naye. Lakini sasa aliwaza hataonwa kweli kwa mara nyingine tena. Na vipi je, atafanikiwa kweli kumfikisha salama katika himaya yao? Maswali hayo ambayo alikuwa anajiuliza yalikuwa yanamfanya Kipwe kubaki njia panda, na huku hamu ya kuendelea kuishi Sizonje ilikuwa imeshamtoweka kabisa. Hivyo sasa kile ambacho alikuwa anasubiria ilikuwa ni giza tu litande, ili kusudi achukue maamuzi ambayo yalikuwa sahihi.
Hali ya kuwa mlinzi yule ambaye alikuwa anamlinda Malkia Naomi naye pia alikuwa anaongoja usiku kwa hamu kubwa kweli kweli ili kusudi ammalize Kipwe, mtu ambaye alikuwa anahisi kwamba huenda akamponza siku za usoni. Tukielekea sasa huku upande wa pili, hakuna msaada wowote ambao ulitokea kwa binti yule ambaye alikuwa amegongwa na nyoka. Kwa sasa Ana alianza kutapika mapovu wakati ule ule sasa mboni za macho yake nazo pia zilikuwa zinaanza kupoteza kiini, yalikuwa ni meupe kwa sekunde chache tu. Mwili wake nao ulianza kubadilika pale pale, na baadaye akanyosha viungo vya mwili wake na kisha alitulia tuli. Ilikuwa ni ishara tosha kabisa kwamba binti huyo alikuwa amepoteza maisha rasmi kabisa. Rafiki yake Eva alilia kwa uchungu kweli kweli. Komando Martini naye alidiriki kudondosha machozi yake, na huku alikuwa ameukumbatia mwili wa binti huyu ambaye alikuwa amepoteza maisha mara baada ya kugongwa na nyoka mwenye sumu kali aina ya kobongo. Lakini mwisho wa siku hawakuwa na budi kuendelea tu na safari yao, japokuwa mioyo yao ilikuwa imejaa maumivu, lakini hawakuwa na namna zaidi ya kupiga moyo konde tu. Ndipo sasa Eva alipochukua mkufu wa binti marehemu Ana, ambao enzi za uhai wake alishawahi kumsimulia kwamba mkufu huo alinunuliwa na mama yake mzazi ikiwa ni kama zawadi ya kufaulu kuingia kidato cha tano. Ulikuwa ni mkufu wa bei mbaya mno ambao Ana alikuwa anaupenda sana. Kwa sasa Eva aliondoka nao kwa lengo la kuwarudisha wazazi wa binti huyo ili kusudi ikawe kama kumbukumbu kwa mtoto wao kipenzi aliyetekwa kwa kipindi kirefu katika mazingira ya kutatanisha. Safari ilikuwa inazidi kuendelea tu, na kila muda Eva alikuwa anageuka nyuma kutazama mwili wa rafiki yake Ana. Machozi kama maji ndiyo yalikuwa yanaendelea kumbubujika machoni mwake. Maumivu ambayo alikuwa anayasikia nayo hayakuwa na mfano kabisa. Lakini Komando Martini alikuwa anamtia moyo, alikuwa anamuhimiza kuendelea tu kusonga mbele zaidi, kutafakari ugumu ulio mbele yao na sio kumfikiria Ana, mtu ambaye tayari alikuwa ameshapoteza maisha. Eva alilalamika kweli kweli kuumizwa na kifo cha mwenzake Ana ambaye alikuwa ametekwa naye na kutumikishwa naye kazi zile zote haramu. Kwa hivyo sasa alimwambia Komando Martin kwamba sio rahisi kutazama balaa lililoko mbele yao na kupuuza umauti wa binti ule ambaye mwili wake walikuwa ameutelekeza mahali pale pale ambapo alikuwa amegongwa na yule nyoka hatari. Na sio hivyo tu, bali alikwenda mbali zaidi na kusimama. Alikuwa anagoma kabisa kuendelea na safari. Badala yake alitimua mbio kurejea kweli ambako alikuwa amewacha mwili wa marehemu Ana. Komando Martini alikuwa anamshangaa kweli kweli binti huyo. Alipaza sauti yake kumwita kwa nguvu, na huku alikuwa anakemea maamuzi hayo ambayo alikuwa amechukua. Lakini Eva hakumtii kabisa Komando Martini, bali aliendelea tu kutimua mbio, na huku Komando Martini alikuwa anaishia kumtazama kwa macho. Hakuwa na chochote ambacho anaweza kufanya kwa sababu maneno yake yalikuwa yanapuuzwa. Ingawaje wakati binti yule alipokuwa anazidi kuikaribia ile maiti ya marehemu, alipigwa mshale kwenye eneo la titi lake la kushoto, na kwa maumivu makali alipiga kelele, na kabla hajakifunga kinywa chake alipigwa mshale wa pili uliopenya kwenye kinywa chake ukatoboa mdomo mpaka upande wa pili wa kichwa. Kilikuwa ni kifo kibaya kweli kweli ambacho binti Eva alikuwa anakufa, na huku Komando Martin Joakim alikuwa anashuhudia kwa macho yake yote mawili. Wakati huu alikuwa amejificha mahali. Imani ya kutoka salama katika msitu huo ikazidi kumpotea zaidi. Alikuwa anatamani kile ambacho alikuwa anakiona mbele yake, labda pengine kiwe ndoto. Aina ile ya mauaji ilikuwa inamtisha kweli kweli Komando Martini. Abadani katika maisha yake yote aliyowahi kutumikia jeshi la wananchi la Tanzania, ambapo alikuwa ameshiriki baadhi ya vita nyingi tu, alikuwa hajawahi kabisa kushuhudia kifo cha namna kama ile ambacho Eva alikuwa amekufa. Eti mshale kupenya kwenye kinywa chake na kisha kutoboa kichwa na kutokea upande wa pili. Kusema kweli kabisa, hilo lilikuwa ni jambo la kushangaza na kuogopesha mno. Sasa alikuwa amebaki peke yake na bado alikuwa na majeraha makubwa sehemu mbalimbali za mwili wake, ingawa katika mikono yake majeraha yalikuwa ni makubwa zaidi. Hakuwa na uwezo wa kutembea kwa kukaza mwendo. Awali alikuwa anategemea ushirikiano kutoka kwa wale mabinti wawili ambao nao pia wote kwa sasa walikuwa wamepoteza maisha. Kwa hivyo kwa sasa hakuwa na msaada tena Komando Martini. Aliendelea tu kutulia mahali pale ambapo alikuwa amejificha, na punde si punde aliona wanaume wawili waliovaa kiasiri walikuwa wanausogelea mwili ule wa Eva. Waliutazama kwanza nusu dakika na kisha waliinua macho yao kutazama huku na kule.
Ilikuwa ni kana kwamba kuna mtu mwingine ambaye walikuwa wanamtafuta. Baadaye walikubaliana kuondoka zao mahali pale, na hapo ndipo sasa Komando Martin aliposhusha pumzi ndefu. Jasho lilikuwa linamtoka. Wakati ule ule pia mapigo ya moyo wake yalikuwa na kwenda mbio kweli kweli mithili ya mshale wa sambovu. Aliendelea kutulia pale kichakani kwa zaidi ya dakika 10. Alikuwa anangoja tu wale watu waondoke mahali pale ndipo achomoke aendelee tu na safari yake isiyokuwa na matumaini. Tukielekea kule upande wa pili kwa vijana wengine wawili ambao hawa ni Alex pamoja na Junior, kuna mazungumzo huku yalikuwa yanaendelea. Kusema kweli kabisa siamini hiki ambacho nakiona Alex. Vipi, kwani umeona kitu gani balaza? Kuna nyumba naziona mbele yangu pale. Hebu njoo na wewe hapa ushuhudie, usije kusema kwamba eti nakudanganya. Alex alinyanyuka kutoka pale ambapo alikuwa ameketi na kisha kuvuta pumzi ndefu mara baada ya harakati za hapa na pale, na sasa alikuwa anasogea eneo lile ambalo Junior alikuwa amesimama, eneo ambalo lilikuwa na mwonekano ambao walikuwa wamepelekea kuwa na vitu vingi ambavyo vilikuwa mbele yake. Hakuamini kabisa Alex mara baada ya kuona zile nyumba. Alimgeukia Junior na kisha walikubatiana kiume. Nyuso zao zilikuwa zimejaa tabasamu murwa kabisa, na huku tumaini la kuvuka viunzi lilikuwa linaonekana kuwa jaa tele. Juhudi zetu naona kabisa kwamba zinaanza matunda, japokuwa kuna hatua za kutembea kuzifikia zile nyumba, lakini sio haba, kwa sababu ni tofauti kabisa na jinsi ilivyokuwa hapo mwanzo kutembea pasipo kujua mwelekeo sahihi. Lakini kwa hivi sasa tunaondoka tukijua fika kabisa ni wapi ambako tunaelekea, na kusema kwamba tumefaulu sio dhambi. Alikuwa anazungumza vile Alex, maneno ambayo yalipenya vyema kabisa kwenye masikio ya Junior, mwanamume ambaye hapo mwanzo usiku wa jana alikuwa amekata tamaa kabisa ya kuishi. Kwa sasa kitendo cha kuona zile nyumba kwa mbali ilipelekea wale watu kuja wana imani ya kwamba tayari walikuwa wamekwepa mabalaa mbalimbali ambayo yalikuwa mbele yao. Japokuwa kuzifikia zile nyumba walikuwa wanahitaji kupita kwenye msitu mwingine tena, lakini hilo kamwe halikuwafanya kuingiwa na uoga aidha hofu, kwa sababu alikuwa anajua kabisa pale ambapo alikuwa anaelekea ni wapi. Hatimaye sasa safari ilianza. Mwendo ulikuwa ni ule ule. Walitimua mbio wakaruka baadhi ya miti ambayo ilikuwa imedondoka, lakini pia walikwepa matawi yale ambayo yalikuwa karibu na kimo chao. Zaidi ya yote, kwa nyakati tofauti walikuwa wanaanguka chini, lakini walikuwa wananyanyuana na kisha kuendelea tu na safari. Na hata nguo zao zilikuwa zinachanika ovyo ovyo, na sehemu mbalimbali za miili yao zilikuwa zinaonekana kujaa matope meusi tu. Yote ilikuwa ni kwa sababu ya purukushani kubwa ambazo walikuwa wanakumbana nazo. Na pindi Alex pamoja na Junior walipokuwa wanakimbilia zile nyumba ambazo walikuwa wameziona kwa mbali, upande wa pili sasa hatimaye wale watu wa Dr. Tambwe waliwasili kambini. Walimkuta bosi wao alikuwa ameketi katikati ya uwanja wa sehemu ya kambi hiyo. Alikuwa anavuta tumbaku ambayo ilikuwa anateketea kwenye kiko, na huku mguu wake alikuwa ameukunja nne, hali ya kuwa juu kwenye meza ndogo ya kioo iliyokuwa mbele yake kulikuwa na chupa iliyokuwa na pombe sambamba na glasi. Ulikuwa ni muda wa kuchamba koo pamoja na kushtua mapafu kwa mvuke wa tumbaku ambayo ilikuwa inateketea kwenye kiko. Alipowaona vijana wake walikuwa wamerejea, alisimama. Alishtuka kweli kweli kuona walikuwa wamerejea bila vichwa vya watu wale ambao walikuwa wanatakiwa kuwaua. Alikasirika mno Dr. Tambwe, na kwa hasira akapiga teke meza ile na kisha akazungumza kwa sauti kubwa. Mmefanya jambo la kipuuzi sana kwa hii kutokea, na huu ni uzembe mkubwa sana, pumbavu kabisa nyinyi. Huu ni ujinga kabisa, huu ni ujinga kabisa. Bondi pamoja na mbwa mwenzako mmefanya ujinga sana. Alikuwa anaendelea kufoka vile Dr. Tambwe, na punde si punde alishoma bastora kwenye upinde wa mkanda wa suruali yake na kisha akampiga risasi ya kichwa yule kiongozi wa kundi hilo ambaye alikuwa anaitwa Bondi. Mwanaume huyo alianguka chini mara baada ya kupigwa risasi ya kichwa, na huo ndio ulikuwa ni mwisho wake. Hao waliobakia walishuka chini kupiga magoti kuomba msamaha. Walikuwa wanaomba msamaha kwa kile ambacho kilikuwa kimetokea. Walithubutu kukiri kabisa kwamba hautakuja kutokea uzembe mwingine wowote katika ngome yao kama ule. Dr. Tambwe aliwaamrisha wasimame na waendelee tu na majukumu mengine ya ulinzi. Nao wakasambaratika, na kisha naye alizama ndani ya gari lake akaliwasha na kisha kuondoka kwa mbwembwe mahali pale.
Safari hiyo ilikuwa ni kwenda kukutana na Taita Bonge ili kusudi kumwelezea kile ambacho kilikuwa kimetokea. Dhumuni ni kuongeza vijana zaidi, kuimarisha ulinzi sambamba na kuharakisha ujio wa jitu lile ambalo lilikuwa linaitwa Koba aka macho ya paka. Dr. Tambwe hakuwa na imani tena na kambi yake kwa sasa. Kwa hivyo aliamua kufanya kila ambalo alikuwa anaweza kuhakikisha kwamba kambi inakuwa salama na imara tena, na hata ikitokea Komando Martin amerejea tena na kikosi chake kwa lengo la kuivunja kambi yake, basi mpango wake usifanikiwe. Kwa sasa aliona Taita Bonge ndiye mtu ambaye alikuwa anaweza kusimamia hilo na likawezekana bila shaka yoyote ile. Tukielekea sasa upande wa pili huku Dar es Salaam Tanzania, kuna mazungumzo yalikuwa yanaendelea. Ni kitu gani kifanyike sasa? Wazo langu ni kwamba kwa sababu mtaalamu tuliyedhani kwamba ataweza kutusaidia amesafiri na wala haifahamiki atarejea lini kwa mujibu wa maelezo ya majirani zake, basi tuwapatie kazi vijana kwa kazi mbili tofauti. Vijana sita pekee watatosha tu kukamilisha jambo hili. Watatu wafanye upelelezi wa kujua wapi anapopatikana yule binti sambamba na kumteka pia. Lakini pia kazi ambayo atapewa vijana wa pili ni kumfuatilia mzazi mmoja ambaye anaishi na binti yule, naye atatekwa pia. Mara baada ya hapo sasa tutajua cha kufanya. Lazima ibainike ukweli kwamba yule binti wamemtoa wapi. Je, walimuiba kwa Fatuma ama walimwokota? Ukweli wa maelezo ya miongoni mwa watu ambao tutakuwa tumewateka ndio utatupa mwongozo zaidi kuhusiana na Fatuma. Ikibidi pia hata vipimo vya DNA vihusike. Mimi nitakuwa tayari kugharamia chochote kile ili mradi tu jambo langu litimie. Na kama nitakuta kweli yule binti ni mtoto wa mwanangu, basi sitokuwa na mjadala kabisa. Mama Hajrati nitampatia talaka kwa upumbavu wa kutunza siri ambayo haina manufaa kwa muda mrefu. Lakini usifike huko kabisa mzee mwenzangu. Taraka ya uzeeni haina maana kabisa, unajua. Hapana kabisa mzee Meku. Itani lazima nifanye kama hivyo kwa sababu atakuwa amenivua nguo wazi kabisa. Alikuwa anazungumza vile mzee Hashimu na kisha kufungua mlango wa gari lake. Mzee Meku naye alifanya kama hivyo na wote walizama ndani. Safari ya kurejea jijini ilikuwa imeshaanza mara baada ya kutoka mjini Bagamoyo, ambapo alikuwa amekwenda kumfuata mganga ili kusudi wapigie ramli ya kujua wapi alipokuwa Fatuma. Kwa sasa mara baada ya kutomkuta, waliamua kufikiria jambo jingine la ziada ili mradi tu dhamira yao ya kujua wapi alipo Fatuma pamoja na yule binti ambaye alikuwa anaitwa Angel kwamba ni mtoto wa Fatuma ama alikuwa ni mtoto wa nani itimie. Mzee Hashimu alikuwa anaendesha gari kwa kasi kurejea Dar es Salaam. Wakati ule ule sasa upande wa pili mke wake naye alikuwa anaonekana kwamba alikuwa ndani ya gari lake pia. Mama Hajrati alikuwa anaelekea kwa mtaalamu wa Mzee Kandoro kwa ajili ya kuchukua mrejesho wa kupokea maiti ya binti yake Fatuma, ambaye mara ya mwisho kukutana na mzee huyo alimwambia kwamba Fatuma alikuwa amepoteza maisha. Kwa licha mama huyo kuambiwa hivyo, hakuwa tayari kuiacha maiti ya binti yake kwa sababu iliisha kumfanyia mazishi bila kujua kama mzima ama la. Hakuwa na haja ya kuacha kuuzika mwili wa binti yake, ambapo kila mmoja ataamini kabisa kwamba Fatuma alikuwa amepoteza maisha kwa sababu kila kitu kitakuwa hadharani. Lakini pia mbali na kuchukua mwili wake, vile vile bado alikuwa anahitaji kujua kama Bosco alikuwa ni binadamu wa kawaida ama ilikuwa ni roho chafu iliyokuwa inamshawishi binti yake kiasi cha kutoelewa wala kutii yale ambayo yeye kama mzazi alikuwa anamuasa. Kwa sasa Mama Hajrati alifunga safari, na huku akilini mwake alikuwa anafikiria mambo hayo mawili ambayo kwa upande wake alikuwa na faida kubwa sana kujua ukweli wa Bosco. Vile vile kupokea maiti ya binti yake aliyepotea miaka takriban 22 iliyopita. Kwa kuamini kwamba alikuwa anakwenda kukamilisha mambo hayo, akajikuta alikuwa anaendesha gari lake kwa kasi kweli kweli, na huku katika moyo wake alikuwa na shauku ambayo haikuwa na mfano. Lakini wakati hayo yanajiri, Mama Hajrati akiwa na shauku kujua Bosco alikuwa ni nani, sambamba na kutarajia kupokea maiti ya mtoto wake Fatma kutoka kwa ufanisi wa mtaalamu mzee Kandoro. Upande wa pili sasa, huko kwenye viunga vya msitu ule wa Balungu, mambo yalikuwa sio mambo kabisa. Jefu katika harakati zake za kutapatapa huko na kule, mara baada ya wote kupoteana, hatimaye sasa anakutana uso kwa uso na mtu ambaye hakumdhania kabisa kama angeweza kukutana naye katika msitu ule.
Na wala hakutegemea kabisa kama katika maisha yake yote eti angekuja kuonana na sura hiyo. Na kibaya zaidi ni kwamba miaka mingi iliyopita alikuwa amemnyanyasa kadri vile ambavyo alikuwa anaweza. Alimtishia kumtoa roho yake kisa mapenzi. Na huyo sio mwingine bali alikuwa ni Bosco, jitu la mtumba, binadamu ambaye alikuwa anafikiriwa kuwa ameshapoteza maisha miaka kadhaa iliyopita. Leo hii Jeff alikuwa anakumbana naye ana kwa ana, na ilikuwa ni katika mazingira ya kutatanisha. Na kwa jinsi Jeff alivyokuwa anamtazama, aliamini fika kabisa kwamba huyo mtu alikuwa ni mwenyeji ndani ya msitu huo, kutokana na mavazi, muonekano wake kwa pamoja pia vilimfanya aamini jambo hilo, ingawa hakuwa tayari kabisa kumwogopa. Jeff hakuamini kabisa kile ambacho alikuwa anakiona mbele ya macho yake. Kitendo cha kumwona Bosco katika mazingira hayo ya kutatanisha, alikuwa anaamini kabisa kwamba huenda hata Fatuma alikuwa yuko mle mle pia. Alikuwa ni binti ambaye alishawahi kumpenda, lakini walitofautiana padogo sana, ambapo ni siku ile ambayo Jeff alikuwa analazimisha penzi kwa binti ule wakati ule enzi za ujana wao. Siku ile Fatuma hakuwa tayari kabisa kushiriki mapenzi, na ndio siku ambayo alivunja penzi lake kati yake yeye pamoja na Jeff. Siku kadhaa mbele yake alipata taarifa kutoka kwa Ajirati akimwambia kwamba Fatuma alikuwa anatoka kimapenzi na kijana fulani vimpiga debe, kijana masikini asiyekuwa na mbele wala nyuma. Zaidi ya yote alikuwa ni mtu ambaye hakuwa na hadhi ambayo ilikuwa inaendana na Fatuma. Jeff mara baada ya kusikia habari hiyo hakuwa tayari kabisa kumwacha Fatuma aende zake. Alikuwa yuko tayari kabisa kwamba msamaha ili kusudi penzi lao liendelee kama zamani. Lakini mawazo ya Hajirati yalikuwa tofauti na mawazo yake, ambapo alimshawishi wamfanyie unyama Bosco, kijana mpiga debe, ili kusudi kukatisha kabisa penzi lake na Fatuma. Jeff hakuwa tayari kabisa kumfanyia hivyo, lakini mara baada ya kukutana mara kwa mara na Fatuma na kisha kumweleza hitaji lake la kutaka kurejea kama zamani, ambapo alikuwa anakataliwa, ndipo sasa alipoamua kufuata mtazamo wa Hajrat, na alishirikiana naye vyema kabisa kumuinda Bosco na kumnyanyasa kwa kadri vile ambavyo alikuwa anajisikia, na hata baadaye kumzushia kesi ambazo hazikuwa kabisa na ukweli. Alitiwa mbaroni, walikuwa wanawahonga polisi ili kusudi wamtese Bosco mpaka akiri kabisa kwamba atamwacha Fatuma. Naye Bosco alikuwa anakubali ili kusudi kuepuka tu mateso, lakini alipoachiwa huru na kurejea mtaani, mambo yalikuwa tofauti kabisa. Hakukubali kabisa kumwacha Fatuma, na mwisho wa siku ndio ile alimshauri watoroke kabisa waende mbali ambako huko ataweza kufurahia penzi lao. Na huo ndio ulikuwa ni mwanzo na mwisho kabisa wa Jeff kuiona sura ya Fatuma pamoja na sura ya Bosco pia. Lakini sasa mara baada ya miaka mingi sana kupita, hatimaye anakumbana nayo sura hiyo ya Bosco ndani ya msitu ambao yeye alifika huko kwa lengo la kufanya operesheni ya kuyapoteza mauaji ambayo yalikuwa yanaendelea kufanyika Lundu. Wifala, inamaanisha kwamba kumbe bado uko hai mpaka sasa? Na umeweza vipi kufika huku? Na Fatuma yuko wapi? Alikuwa anauliza vile maswali Jeff kwa kumpiga mkwara Bosco, lakini katika moyo wake ni kweli alikuwa amejawa na uoga mkubwa, hasa hasa mara baada ya kuona vile ambavyo Bosco alikuwa anaonekana. Lilikuwa linaonekana ni jitu la mtumba kweli kweli. Mwamba hakumjibu chochote, bali alikuwa anamkodolea macho tu. Nazungumza na wewe, ina maana kwamba hunisikia ma? Alikuwa anarudia tena kuuliza swali Jeff. Maneno yake alikuwa anazungumza kwa hasira na vitisho tele, lakini bado Bosco hakumjibu kabisa. Zaidi ya yote alikuwa anatembea polepole akimwacha. Hakuwa na kumbukumbu katika kichwa chake, kwa sababu laiti kama angekumbuka kwamba huyo mtu anayemuona mbele yake ndiye aliyekuwa anamnyanyasa wakati ule ndani ya Dar es Salaam, basi pasingetosha kabisa mahali pale. Huenda ndiyo ungekuwa ni mwisho wake bwana Jeff kuendelea kuishi. Lakini Bosco hakumkumbuka kabisa Jeff. Aliamua kutokomea zake. Kusema ukweli kabisa, asiyotarajia yanaweza kutokea. Siamini kabisa kama huyu jamaa ningemuona tena huko msituni. Na kitu pekee cha kushangaza ni kwamba nimemuona kwenye sehemu ya kutatanisha kama hii, ambayo sio rahisi kabisa kwa mtu yoyote kutoka mji wa bandari kufika huko. Hakika kusema kweli kabisa, hii ni zaidi ya miujiza. Lakini sasa vile vile mbona kama hayuko sawa kisaikolojia? Sidhani kabisa kama atakuwa na kumbukumbu vizuri, hasa kwa yote ambayo niliwahi kumfanyia. Sidhani kabisa kama angeniacha salama.
Labda pengine atakuwa na shida kwenye ubongo wake. Lakini hata hivyo pia naona kila dalili ya kukutana na Fatuma ndani ya huu msitu. Hili ni kusudio la Mungu. Nafikiri kwamba lazima litatimia tu. Alikuwa anazungumza pale Jeff mara baada ya Bosco kuondoka kwenye mboni za macho yake. Huku nyuma Jeff alibaki alikuwa anawaza hili na lile kuhusu Bosco, sambamba na kujawa na tumaini la kumuona tena Fatuma, mpenzi wake wa zamani, kabla hawajaachana. Mara baada ya kuanza hayo sasa, hatimaye Jeff aliendelea tu na safari yake ya kuzurura huko na kule, kwa sababu hakujua kabisa ni wapi ambako alikuwa anaelekea. Hatua chache ambazo alikuwa amepiga, ghafla nzi pamoja na wale ndege wanaokula mizoga walimvagaa. Harufu mbaya ya uozo ikaipa tabu kwelikweli pua yake. Alistuka kwelikweli. Alipotazama mbele yake zaidi, alipata kuona mwili wa mzungu ulikuwa umeoza. Alikuwa ni Derek. Jamaa huyo mara baada ya kukumbana na shuruba za hapa na pale zilizompelekea kujeruhiwa, alivuja damu kwa wingi kwelikweli, na hatimaye mwisho wake ulifika. Umauti ulimkumba. Kifo cha mzungu Derek nacho kilimshtua kwelikweli Jeff. Alikuwa anajiuliza maswali pia, mzungu huyu alikuwa amefika vipi kwenye msitu ule? Na cha kustaajabisha zaidi ni kwamba alikuwa amevaa mavazi ya kiasili. Jeff alichozingatia ilikuwa ni kuchukua mavazi ya Derek, akausogeza mwili ule pembeni na kupiga moyo konde, akamvua mavazi yale bila kujali harufu mbaya ambayo alikuwa anaisikia, na kisha aliyavaa yeye, na huku alikuwa na imani kabisa kwamba atakuwa salama hata kama ikitokea amekutana na mtu pori, ingawa kiu yake kubwa ilikuwa ni kutaka kuonana na Fatuma. Mara baada ya kuvaa mavazi yale ya kiasiri sasa, Jeff alijiona kwamba alikuwa tofauti. Alikuwa anajihisi kwamba hata yeye amekuwa ni mtu pori rasmi kabisa. Zaidi ya yote alitoweka mahali pale, na huku alikuwa anaacha maiti ile ya Derek ilikuwa inaendelea tu kushambuliwa na wadudu sambamba na mandege ambayo hii ilikuwa nakula mizoga. Awali mzungu Derek alikuwa na ndoto ya kumkutanisha Joshi pamoja na mama yake, lakini mara baada ya kukosa ushirikiano mzuri kutoka kwa yule ambaye alikuwa ni mlinzi wa ngome ile ya Malkia Sierra, aliamua kubadilisha uelekeo na kisha kutoweka zake. Lakini hata hivyo, mwisho wa yote alikuwa ameambulia umauti, ingawa Joshi tangu mwanzo alikuwa ameshapania kumalizana naye kwa haraka sana iwezekanavyo. Ilikuwa ni jioni, jua likiwa linaelekea kuzama. Muda ule ule na kwa staili ile ile, Dr. Tambwe alikuwa anakutana na mwenzake Taita Bonge, na kwa jinsi ujio wake ulivyokuwa ulimfanya Taita Bonge kushtuka kwelikweli kiasi kwamba alikuwa anatamani kujua sababu gani ilikuwa imefanya aje kwa pupa kiasi kama kile. Mambo yameshaharibika Bonge. Yule jamaa ulikuwa na mafia yule ametoweka na hata sijui kabisa yuko wapi. Alikuwa anazungumza pale Dr. Tambwe, na huku alikuwa na hema haraka haraka na kwa hasira pamoja na jaziba. Taita Bonge alipiga meza, akanyanyuka na kisha alizungumza. Umefanya ujinga gani fala wewe? Hivi inamaanisha kwamba hujui kama yule ni mtu hatari sana katika maisha yetu sisi? Na ni kwa nini uliamua kufanya upuuzi na uzembe kiasi kama kile? Ulishindwa vipi kummaliza moja kwa moja mpaka umeacha ametoroka? Alikuwa anang'aka vile Taita Bonge, na huku alikuwa anashika kichwa chake kuonyesha kwamba alikuwa ameshtushwa kweli kweli na taarifa zile. Hata mimi sikuwa nimetarajia kabisa Taita, lakini pia huu sio wakati wa kulaumiana. Inatakiwa tutatue tatizo kabla mambo hayajawa makubwa zaidi. Alikuwa anazungumza vile Dr. Tambwe kwa sauti ya chini iliyojaa simanzi nzito ndani yake, lakini Taita hakujibu chochote. Alikuwa anaonekana kubonyeza simu yake ya mkononi. Muda mfupi baadaye aliweka sikioni na punde si punde akazungumza. Vipi, upo kitengo Mr. Mbwige? Okay, sawa, nakuja sasa hivi. Kuna jambo aliko sawa. Na kuhusu pesa yako ondoa shaka kabisa, nakuja nayo. Zaidi nahitaji vijana wengine zaidi ya 30 sasa hivi. Usijali kabisa, tutazungumza vizuri nikishafika hapo. Alikuwa anazungumza pale kwenye simu yake Taita Bonge, na huku alikuwa anatetemeka. Mara baada ya kuzungumza hivyo alikata simu na kisha alimtazama Dr. Tambwe kwa macho ya uchu. Tunakuelekea naona kabisa kwamba tutashinda na Dr. Tambwe, na kuambia kweli kabisa. Mimi siwezi kuvumilia hasara kila siku. Inakuwa vipi unafanya uzembe kipindi hiki ambacho biashara inachanganya?
Ama ndo kusema kwamba umeyakumbuka yale maisha ambayo tulikuwa tunaishi wakati ule tupochoka mbaya? Mifuko ilikuwa imechacha kabisa, hatuna popote pa kushika. Tumedharaulika sana Tambwe, tumezomewa sana mshikaji wangu. Lakini leo hii tuna maisha mazuri na pesa tunayo, tunafanya uzembe wa wazi kabisa kama huo. Umasikini unaumiza sana Tambwe. Tafadhali sana kuwa makini na tonge lako. Alikuwa anazungumza vile kwa uchu kweli kweli Taita Bonge, mwanaume ambaye alikuwa na mwili mkubwa pamoja na walanza kichwani, ambacho muda huo kilikuwa kinaonekana kuvuja jasho kweli kweli. Habari ile ya kwamba Komando Martin alikuwa ametoweka ilimshtua kweli kweli Taita Bonge, kwa sababu ni moja kati ya watu ambao alikuwa anawahofia mno katika maisha yake, na sasa aliamua kuhitaji kikosi zaidi ili kusudi kambi yao iweze kuwa imara, na endapo kama itatokea Komando Martin atakuwa amerejea tena kambini kwa lengo baya, basi akumbane na upinzani mzito. Na ndio maana akaamua kumfuata mwamba mmoja ambaye huyu alikuwa anajulikana kwa jina la Mr. Mbwige. Huyu alikuwa ni mtu ambaye alikuwa anamiliki vijana kwa ajili ya kazi mbalimbali. Huwa anawapatia mafunzo ya kijeshi kwa siri kubwa sana, na kisha baadaye kuwauza kwa watu mbalimbali wakiwemo majambazi pia. Lakini pia huwauza kwa ulinzi kwa wale ambao wanahitaji kulindwa, na hata wengine kuwatuma kazi mbalimbali haramu kama vile uporaji pamoja na utekaji wa magari, hususan yale yanayofanya safari zake nyakati za usiku. Kwa sasa Taita Bonge alikuwa anaamini kwamba Mr. Mbwige ndiyo suluhisho pekee la ngome yao kuwa salama. Kwa mara nyingine tena Dr. Tambwe akaahidi kutorudia kufanya makosa kama ambayo alikuwa amefanya. Japokuwa makosa yalikuwa yamefanywa na vijana wake na sio yeye, lakini yeye aliamua kubeba lawama zote, kwa sababu laiti kama angetoa amri ya kwamba Martin afe, basi habari yake ilikuwa inaisha siku ile ile. Ilikuwa ni tafrani kweli kweli katika upande wao watu hawa ambao walikuwa wanajihusisha na biashara haramu ya kunyonya damu za watu. Walikuwa wamechachawa kweli kweli mara baada ya kuona kwamba Komando Martin alikuwa ametoroka. Lakini wakati wapo kwenye hali hiyo ya taharuki, upande wa pili nako huku mjini sasa Dar es Salaam, Mama Hajrat alikuwa anawasili kwenye kilinge cha Mzee Kandoro, na huku katika moyo wake alikuwa na imani kabisa kwamba alikuwa anakwenda kushuhudia mwili wa binti yake mara baada ya kumpoteza kwa zaidi ya miaka 22. Mama Hajrat alikuwa na hamu kweli kweli ya kutaka kuona mwili wa binti yake ambaye huyu alikuwa ameambia kwamba alikuwa ni marehemu. Hodi mzee, hodi. Mzee Kandoro. Mama Hajrat alipaza sauti kumuita Mzee Kandoro mara baada ya kufika. Alikuta mazingira yalikuwa yametulia kabisa. Hakukuwa na moshi wote ule uliofuka kwenye kibanda chake kama ambavyo ilikuwa kawaida. Mama Hajrat alishtuka kweli kweli mara baada ya kuona hivyo. Alivua miwani yake ya lenzi ambayo alikuwa anapenda kweli kweli kuivaa, na kisha alichungulia ndani ya kilinge kile ambacho mtaalamu Mzee Kandoro alikuwa anatumia kwa ajili ya mambo yake. Hakukuta kitu chochote kile mle ndani. Alikuwa anazidi kupagawa, na punde si punde alisikia sauti nyuma yake ilikuwa na msabai. Aligeuka nyuma upesi na kisha kumtazama huyo mtu ambaye alikuwa anamsalimia. Alikutana uso kwa uso na mwanamke mmoja mkulima. Mwanamke huyo kichwani mwake alikuwa amebeba jembe sambamba na galoni ambalo lilikuwa na maji mkononi. Bila shaka una shida na Mzee Kandoro? Alikuwa anauliza vile swali huyo mama. Ndio, nilikuwa na shida naye. Vipi, amekwenda wapi jioni hii? Alikuwa anauliza vile swali Mama Hajrat, na huku alikuwa na wingi wa wasiwasi. Kwani kuna mambo yako ambayo alikuwa bado hajakukamilishia? Ndio, kulikuwa na mambo ambayo hajakamilisha. Mbona unanitisha jamani? Kwani amekufa ama kuna kitu gani ambacho kimemtokea? Wala usifikiria kote huko mamangu. Lakini ukweli ni kwamba Mzee Kandoro amehama, na tena hajaondoka kwa wema. Amekutwa na maiti ndani. Kwa hivyo wananchi wenye hasira kali walikuwa wanataka kumpiga, lakini akafanikiwa kukimbia, na mpaka sasa hajafahamika kabisa mzee huyu amekimbilia wapi. Unasema kwamba kuna maiti amekutwa nayo ndani? Ni maiti ya kike ama ya kiume? Kusema kweli kabisa sijajua, kwa sababu sisi wanawake hatujafanikiwa kabisa kuiona. Kwa sasa hiyo maiti imezikwa ama mliamua kuchukua uamuzi gani? Hapana, maiti haikuzikwa. Imepelekwa hospitali ya Mloganzila kwa muda, wakati wanasubiri watu ndugu wajitokeze wakachukue mwili wake kwa ajili ya mazishi.
Alikuwa anazungumza vile mwanamke huyo. Mama Hajirati alizungumza mambo mawili matatu na huyo mwanamke ambaye alikuwa anaonekana kwamba alikuwa ametoka shambani, na kwa jinsi ya maelezo yake alivyoyanasa sanjali na kuyachekecha, akajua fika kabisa kwamba maiti hiyo huenda ilikuwa ndiyo maiti ya binti yake Fatuma. Kwa sasa hakuwa na haja ya kupoteza muda tena. Aliona kwamba ipo haja ya kuifuatilia maiti ya binti yake na kisha akatangaza msiba kwa ajili ya kuizika kihalali. Kwa sasa alifungua mkoba wake, alichomoa kiasi cha pesa shilingi 30,000 na kumpatia mama huyo kama shukurani. Na mara baada ya kufanya hivyo sasa alizama ndani ya gari lake, akaliwasha na kisha akaliondoa kwa fujo kweli kweli. Na sasa safari ilikuwa inaelekea katika hospitali ile ya Mloganzila. Huku nyuma lilikuwa limebaki vumbi tu. Vile vile yule mwanamke ambaye alikuwa amempatia maelekezo juu ya kile ambacho kilimkuta mzee Kandoro alibaki alikuwa ameduaa. Alikuwa anashindwa kabisa kumwelewa mwanamke mwenzake ambaye huyu alikuwa anaonekana kuwa mithili ya mtu ambaye amepoteza mwelekeo. Lakini mwisho wa yote alishusha pumzi ndefu na kisha aliendelea tu na safari yake ya kurejea nyumbani kwake. Muda mfupi baadaye, nyumba pamoja na vibanda viwili vya mtaalamu mzee Kandoro vilichomwa moto. Majirani ndio waliofanya jambo hilo. Hawakutaka kabisa kuyaona makazi ya mtaalamu huyu ambaye walikuwa wanaamini kwamba sio mganga tena bali alikuwa ni mchawi. Kitendo cha kufumwa na maiti ilikuwa ni habari nyingine ambayo ilikuwa imepoteza kabisa uaminifu wake wote. Wakati Mama Hajirati akielekea hospitali ya Mloganzila kufuatilia maiti ile ambayo ilikuwa imezua kizaazaa kwa mganga mzee Kandoro, huku upande wa pili sasa jioni hiyo hiyo anaonekana Mr. Koba alikuwa anajiandaa kwa dhumuni la kwenda kukamilisha kazi ya kwenda kumuua kabisa Zamaradi. Hakuwa anapenda kabisa kuonekana sura yake, kwa hivyo alivaa kofia kubwa iliyokuwa na matundu yaliyoweza kufunika uso wake vyema. Alivaa na koti kubwa sambamba na gloves katika viganja vyake. Alipokuwa tayari alitoka ndani ya hoteli ile ambayo ilikuwa imehifadhi kwa siri nzito, moja kwa moja akazama kwenye taksi ambayo hii ilikuwa imeshaandaliwa. Nafikiri habari zote unazo, alizungumza vile Mr. Koba kwa sauti ambayo ilikuwa na mamlaka. Dereva taksi aliwasha gari na mara moja safari ya kuelekea huko ilikuwa imeshaanza. Walitumia dakika kama 15 pekee kufika mahali husika. Aliteremka kando ya nyumba zile ambazo alikuwa anaishi Zamaradi. Aligonga geti na muda mfupi baadaye mlinzi alifungua, ambapo pale pale akajikuta alikuwa anawekea bastora kichwani, kitendo ambacho kilimshtua kweli kweli. Woga pamoja na wasiwasi vyote kwa pamoja vikapelekea huyo mlinzi kuanguka chini na kupoteza fahamu. Kazi ya kuzama ndani ya nyumba hiyo ilikuwa rahisi kwa kijana huyo muuaji. Hatimaye sasa aliingia mpaka ndani kabisa. Alimkuta Naisi Zamaradi pamoja na mumewe walikuwa mezani wanakula chakula cha jioni, lakini ujio wake unaofanya watu wale kupigwa na butwa. Uoga uliwajaa kweli kweli mara baada ya kumwona mtu alikuwa ameonyesha bastora. Bila kuamrishwa walinyosha mikono yao juu kujiweka salama. Mapigo ya mioyo yao yalikuwa na kwenda mbio kweli kweli, na wakati ule ule pia Mr. Koba alikuwa anashusha bastora chini. Alivua kofia ile ambayo ilikuwa imeficha uso wake, kitendo ambacho kilipelekea Nesi Zamaradi pamoja na mumewe kuweza kuona vizuri kabisa uso wake. Upande wake Zamaradi, sura ya Koba ilikuwa ni mpya kabisa, lakini upande wa mumewe haikuwa ni sura ngeni. Alikuwa anamtambua vizuri kabisa na alikuwa anamkumbuka jamaa huyu. Ilikuwa ni siku moja ambayo ilikuwa ni nyakati za jioni, mume wa Zamaradi wakati alikuwa anatoka kazini alipata kukutana na Mr. Koba katika mazingira ya kutatanisha. Kijana huyo alikuwa anapunga mkono magari ambayo yalikuwa yanapita kando yake. Hakuna hata mmoja ambaye alikuwa anasimama kwa lengo la kumsikiliza mtu huyu alikuwa anahitaji kitu gani, na pengine hofu ya kutekwa na makundi ya wahuni ndiyo ambayo ilikuwa ni sababu pekee iliyopelekea watu wengi waliokuwa na magari binafsi kumpita bila kujali. Lakini hali ilikuwa ni tofauti kabisa kwa mume wa Zamaradi. Yeye alisimamisha gari lake na kisha kuteremka, akamsogelea Mr. Koba jirani yake pale ambapo alikuwa amedondokea. Bila kumuuliza shida yake, akamnyanyua na kisha kumuingiza ndani ya gari lake. Alimlaza kwenye siti ya nyuma, lakini kabla hajawasha gari lake kuendelea na safari yake, huku lengo lake lilikuwa ni kumpeleka hospitali kupatiwa huduma, Koba akajitambulisha jina lake. Sitaki nikuponze kwa sababu mimi ni mhalifu, natafutwa kila kona na jeshi la polisi, na hivyo ninavyoniona hapa nimetoroka gerezani.
Nina njaa kali sana na sio kwamba naumwa, hapana. Kwa hivyo kama utakuwa umedhamiria kweli kunisaidia, basi naomba ninunulie chakula na kete moja tu ya unga. Utakuwa umeufurahisha sana moyo wangu. Ilikuwa ni sauti ambayo Mr. Koba alikuwa anaitoa mara baada ya kujitambulisha jina lake na kutaja hitaji la moyo wake, na huku akidiriki kukiri kabisa kwamba yeye alikuwa ni jambazi. Zaidi ya yote ni kwamba alikuwa ametoroka gerezani, kwa maana hiyo lazima atakuwa anawindwa na jeshi la polisi. Mwanaume huyo alimpeleka sehemu tulivu iliyokuwa na chakula, akamnunulia na kisha kumpatia pesa za kujikimu siku mbili tatu. Hata hivyo, Koba alikula kidogo na kisha kutoweka mara baada ya kujiona yuko na nguvu itakayomfanya kuendelea kuwakwepa polisi ambao walikuwa wanazidi kumwinda. Lakini taswira ya mtu ambaye alimsaidia ilibaki kwenye ubongo wake, na leo hii anaiona wazi kabisa kwa mara nyingine tena, ikiwa ni miaka zaidi ya 10 ilikuwa imepita. Koba hakuweza kabisa kutenda kile ambacho alikuwa anapaswa kutenda cha kummaliza kabisa na hisia za Zamaradi. Alikuwa anajua fika kabisa kwamba kufanya hivyo ilikuwa ni kusahau fadhila na wema ambao alishawahi kutendewa na mume wa mwanamke huyu ambaye ndio alikuwa amepewa dili la pesa kwa ajili ya kumuua. Ni wewe Koba? Alikuwa anazungumza pale huyu mwanaume kwa mshangao mkubwa kweli kweli. Lakini Koba hakuzungumza chochote zaidi, aliondoka mahali pale haraka sana, ikiwa huku nyuma alikuwa anacheza Zamaradi na mumewe wakiwa wamepigwa na bumbuazi kubwa kweli kweli, wasielewe kabisa kile ambacho kimepelekea wao kuvamiwa. Baadaye wakahisi huenda Mrs. Damiani alikuwa ameshaanza balaa lake la kufubaza sakata la kuhusu mtoto wa Angel, mtoto ambaye sio mtoto wao kabisa, kwa mujibu wa Zamaradi ambaye ndiye mtu pekee ambaye alikuwa anatambua swala hilo na ni wapi Angel alipokuwa amemtoa. Wakati wanandoa hawa wapo kwenye hali ya sintofahamu, huku upande wa pili sasa Mrs. Damiani anapokea simu kutoka kwa Mr. Koba na anaambiwa kwamba hakuwa tayari kufanya mauaji ya yule mtu ambaye alikuwa amemtuma. Kupitia simu ya mkononi, mwanamke huyo anamuuliza kuhusu pesa ambayo tayari alikuwa ameshaipokea. Sina pesa yoyote kwa ajili ya kukulipa, alikuwa anajibu vile kwa mkato Mr. Koba na kisha kukata simu yake. Lakini kabla hajaondoka mahali pale, alisikia kitu baridi kilikuwa kimetoa kwenye kichwa chake kisogoni. Ulikuwa ni mtoto wa bunduki, kwa maana kwamba Koba ama macho ya nyoka alikuwa amewekwa chini ya ulinzi. Lakini pia tukielekea upande wa pili, Mama Hajirati alikuwa anawasili kwenye hospitali ya Mloganzila kwa lengo la kuona mwili ule ambao alikuwa anafikiria kwamba yamkini ulikuwa ni mwili wa binti yake ambaye alikuwa anaitwa Fatuma. Na sio hayo tu, hata kule kijijini Lundu pia misituni, mtaalamu yule ambaye alikuwa anawatibia askari wake Chifu Gato alikuwa amepewa jukumu la kupiga ramli lile fuvu na kujua kama kweli lilikuwa ni fuvu la Bosco ambaye yuko hai, kwa sababu yeye alikuwa anajua fika kabisa kwamba Bosco walishamzika miaka mingi iliyopita na fuvu lake walikuwa nalo. Sasa huyu ambaye alikuwa hai alikuwa ni Bosco gani? Kwa hivyo basi mtaalamu alimuita Chifu Gato ili kusudi ampatie jawabu kamili la kitendawili cha muda mrefu kuhusu huyo mwamba wa kuitwa Bosco. Chifu Gato alitia wito na huku alikuwa na shauku kweli kweli wa kutaka kujua. Jibu limepatikana tayari chifu, alizungumza pale mtaalamu huyo, na huku alikuwa anaonekana kuchanganya baadhi ya dawa zake sambamba na kuzinyunyizia kwenye lile fuvu ambalo kwa mujibu wake Chifu Gato alikuwa anasema kwamba lilikuwa ni fuvu la Bosco. Chifu huyu aliposikia maneno hayo aliketi kwenye kigoda kando ya mtaalamu kwa utulivu na umakini mkubwa ili kusudi apate kusikiliza mawaidha ya kile ambacho mtaalamu huyo alikuwa amekigundua kuhusiana na lile fuvu la Bosco, mtu ambaye alikuwa anasadikika kwamba alishakufa miaka mingi sana iliyopita na tena akiwa ni kijana mdogo wa miaka 7 tu. Mtaalamu alipiga manyanga yake kama kawaida. Alikuwa anaimba nyimbo zake za asili sambamba na kuita mizimu imshukie ili kusudi apate kuyafunua na kuyaweka hadharani yale ambayo yamejificha kwa kitambo kirefu. Lakini wakati hali hiyo inaendelea, ghafla hali ya hewa ilibadilika pale pale. Japokuwa ilikuwa ni jioni sana, lakini giza nene likaanza kutanda, ngurumo nazo zikalindima kwa fujo. Lilikuwa ni jambo tata ambalo liliwafanya wakazi wa kijiji hicho cha Lundu kila mtu kutimua mbio zake kuzama majumbani mwake. Mtaalamu huyo naye pia ambaye alikuwa anapiga ramli alisitisha zoezi lake, Alitoka ndani mara moja kutazama ni jambo gani ambalo lilikuwa linaendelea. Alipata kuona namna vile ambavyo anga lilikuwa limechafuka mawingu mazito. Msuguano nao ambao walikuwa wanatokea uliweza kupelekea miali ya hapa na pale kutokea. Hofu iliwajaa kweli kweli, sintofahamu nayo iligubika kwenye vichwa vyao, na hatimaye sasa upepo mkali nao ukaanza kuvuma. Muda mfupi baadaye manyonyo ya mvua yalishuka. Haikuwa ni mvua ya kawaida, bali ilikuwa ni mvua ya damu kabisa. Hii maana yake nini sasa mtaalamu? Chifu Gato alikuwa anamtazama mtaalamu na kisha kumuuliza swali hilo, na huku katika moyo wake alikuwa na wasiwasi tele. Mvua hiyo ilimshtua kweli kweli. Alikuwa anahisi kwamba kutakuwa na janga lolote ambalo lilikuwa linakaribia kuzuka. Mtaalamu hakujibu zaidi ya kuendelea tu kuiangalia mvua ile namna ambavyo ilikuwa inazidi kumiminika kwenye ardhi hiyo ya Chifu Gato. Ikiwa upande wa pili nako mzee Komba naye alikuwa anaonekana kuachia tabasamu murwa kabisa mara baada ya kuona ule mti wa mizimu ulikuwa umechanua kama awali, mara baada ya kupita miaka mingi bila kutokea jambo hilo, kitendo ambacho kilipelekea kushindwa kupeleka maombi yao juu ya kutaka kuangushwa kwa Chifu Gato. Lakini leo hii mara baada ya subira ya kipindi kirefu, hatimaye sasa mzee huyo alikuwa na shuhudia ule mti ulikuwa na nawili, ikiwa ni ishara tosha kwamba hitaji lake linaweza kusikilizwa. Karibu sana. Sauti ya Nyamwangu ilisikika kutokea kwenye mti ule. Nimekuja hapa kwa mara nyingine tena. Awali ya yote anatoa shukurani kwa kujibu maombi yetu kwa kutuletea kijana shupavu na mkakamavu. Lakini jambo moja la kushangaza ni kwamba hataki kuja kufanya mapinduzi katika kijiji hiki cha Lundu. Hebu tazama namna ambavyo Chifu Gato anavyoendelea kufanya mauaji ya kikatili kwa watu. Nimejitahidi sana kumweleza dhumuni la uzao wake, lakini bado amekuwa ni mgumu sana kunielewa. Tafadhali sana, nimekuja tena kuomba mjaze ufahamu na kujua ni kitu gani ambacho anatakiwa kufanya kuliko kuendelea kuvuta subira ikiwa kila siku ile mwanaharamu Gato anazidi kufanya mauaji. Alikuwa anazungumza vile kwa hisia kali kweli kweli mzee Komba, na huku anawasilisha maombi yale, alikuwa amepiga magoti kando ya ule mti mnene na uso wake alikuwa amenyanyua juu kutazama matawi ya mti ule, na kwa mbali alipata kuona macho mawili yalikuwa yanang'aa, nayo yalikuwa ni macho ya joka kubwa kweli kweli ambalo lilikuwa linaishi katika mti ule. Lilikuwa ni joka la mzimu wa miungu ya Kitui iliyopo hapo miaka na miaka, enzi na enzi. Mara baada ya kumaliza kuzungumza hayo, sasa alinyamaza kimya kuko jambo rejesho kutokea kwenye miungu hiyo. Kwa sasa zile katika zaidi ya dakika 10. Lakini mwisho wa siku sauti ambayo ilikuwa na mwangu kama kawaida ilisikika ikimjibu mzee huyu ambaye taji lake kubwa ilikuwa ni kutaka Joshi afanye mapinduzi katika kijiji cha Lundu ambacho kwa muda mrefu sana wakazi wake wamekuwa wakipitia maisha ya shida na karaha kubwa kutoka kwa mtawala wao Chifu Gato. Sauti hiyo ilikuwa nasema, hilo silo jukumu letu kwa sasa. Mzee Komba alishtuka kweli kweli mara baada ya kusikia maneno hayo. Muda mfupi baadaye sauti hiyo iliendelea kuzungumza. Lakini wewe ndiye ambaye ulikuwa unatakiwa kumshawishi abadilishe mwelekeo wake. Amekulia katika mazingira ambayo rafiki yake, ndugu zake ni viumbe wa msituni, yani wanyama. Hayakuwa matarajio ya mtu yule kuzaliwa katika msitu ule. Lakini kwa sababu imekuwa hivyo, basi jukumu lako ni kuendelea kumfunza tabia hai za binadamu, uwezo wa kutambua jipi jema na jipi baya pia. Na kama utafanikiwa kumweka katika misingi hiyo imara, basi lazima ataangusha kila tawala iliyo nje ya msitu huu wa Balungu. Yeye ndiye ambaye atakuwa ni mtawala mpya. Na hapo ndipo sasa amani, furaha, shangwe na vifijo vitatawala kwenu, na hata wale wanaoongozwa na tawala nyingine tofauti na Chifu Gato pia watakuwa huru. Nao atawaangusha na nyote mtakuwa kitu kimoja. Ilihitimisha kuzungumza pale sauti hiyo iliyojawa na mwangwi. Mzee Komba hakuwa na jambo jingine tena la kuongeza, kwa sababu ujio wake mahali pale alikuwa anaamini kabisa kwamba huenda miungu hiyo ikafanya msaada mwingine wa kuweza kumshawishi Josh aende kuangusha utawala wa Chifu Gato. Lakini kile ambacho alikutana nacho ilikuwa ni tofauti kabisa na kile ambacho alikuwa ametarajia. Alikuwa ameambiwa kwamba jukumu hilo yeye ndiye ambaye alikuwa anatakiwa kulifanya. Mzee Komba alishusha pumzi ndefu, Alinyanyuka kutoka kwenye kiti ambacho alikuwa amekalia. Alifumbua kiganja chake chenye rupia na kwa mara nyingine tena akajikuta alikuwa anashusha pumzi ndefu, na kisha kawaza ni njia gani atakayotumia kumshawishi Josh ili kusudi apate kumwelewa, na atasimama vipi mbele yake ili hali ameshamtimua katika msitu ule. Kusema kweli kabisa, kazi ipo. Hakika hili ni zaidi ya jaribu. Inawezekana wakati wangu wa kufa umewadia, kwa sababu sidhani kama yule bwana mdogo ataweza kuniacha salama. Huenda asiniue kabisa kwa mkono wake, lakini atakapojua kwamba rupia yangu ndiyo inanipatia uwezo wa kutembea katika msitu ule, lazima atanipokonya tu. Hapo ndipo sasa wakati wangu utakuwa umefika tamati. Mzee Komba alikuwa anazidi kuwaza tu, na huku alikuwa anatembea polepole kutoka mahali pale ulipo mti ule mkubwa wa miungu ya Kitui. Lakini liwalo na liwe tu, itafahamika tu nitakapofika mbele yake. Kwani wangapi wameshakufa? Mimi nitakuwa wa kwanza kufa? Na najua kabisa kwamba hakuna binadamu ambaye ataishi milele, hata yeye atakufa pia. Hata Chifu Gato pamoja na ubabe wake wote, naye lazima atakufa tu baadaye. Alikuwa anajipatia moyo vile Mzee Komba, na kisha alishusha pumzi ndefu kwa mara nyingine tena, ili hali moyo wake ulikuwa umevagawa na ujasiri, ambapo aliona hakuna haja ya kuogopa kurejea tena kule kwenye msitu wa Balungu kwa Josh. Hali ile ya hewa ilipotea, mvua ile ya damu ilikatika. Kama ilivyokuwa mwanzo, hali ikarejea kwa shwari. Ule mti ukakauka kwa mara nyingine tena. Hapo sasa mioyo ya wakazi wa Lundu ilikuwa imetulia na hakuna chochote kile kibaya ambacho kilitokea. Lakini Chifu Gato bado alikuwa na haja ya kutaka kujua kwa nini ilikuwa imenyesha mvua kama ile, na hiyo haikuwa ni mara ya kwanza kunyesha mvua ya namna kama ile. Kwa mara nyingine tena mtaalamu akarejea kilingeni kufanya mambo yake. Mwisho wa siku alitoa tamko kwa kusema kwamba fuvu hilo halikuwa ni fuvu la Bosco. Unasemaje? Chifu Gato alishtuka kweli kweli kusikia kwamba eti hilo fuvu halikuwa ni fuvu la Bosco. Alikuwa anauliza kwa maki kweli kweli. Tamko la mtaalamu huyo lilikuwa limemshtua sana. Sitaki kabisa kuamini propaganda zako mtaalamu. Alikuwa anafoka vile Chifu Gato sambamba na kupiga teke jungu ambalo lilikuwa ni moja kati ya vifaa ambavyo mtaalamu huyo alikuwa anavitumia katika mambo yake. Kitendo cha kuambia kwamba hilo fuvu halikuwa ni fuvu la Bosco, hali ya kuwa alikuwa na uhakika wa 100% kwamba hilo fuvu lilikuwa ni fuvu la Bosco mwenyewe, ilimchafua kweli kweli Chifu Gato. Mtaalamu aliingiwa na hofu kuona Chifu Gato alikuwa amechafukwa na roho, na sasa alikuwa anafikiria mbinu ya kufanya ili kusudi atoweke katika himaya hiyo, na wala hakuanza kabisa kuendelea kumtibu Bula ambaye hali yake ilikuwa bado haijawa nzuri. Nahitaji majibu zaidi. Kama kweli sio fuvu la Bosco, basi niambie yule aliyekufa kwa kupigwa na radi miaka mingi iliyopita alikuwa ni nani? Alikuwa anafoka vile Chifu Gato wakati ule alikuwa anatoka ndani ya nyumba ile ambayo mtaalamu alikuwa anatumia kufanya mambo yake. Alipotoka nje aliwatazama walinzi wake kwa jicho kali na kisha alizungumza. Imarisheni ulinzi wenu, hakikisheni huyo mtu aondoke kabisa mahali hapa. Alikuwa anazungumza vile Chifu Gato. Walinzi walikubali kwa kuungama. Wakati wa upinde mzee Gato yupo katika hali ya sintofahamu kuhusu Bosco. Upande wa pili nako kundi lile la watu wafupi tayari walikuwa wameshajiandaa. Kwa sasa kile ambacho kilikuwa kimebaki ilikuwa ni kuanza safari ya kuelekea kwenye msitu wa Balungu, na dhumuni lao lilikuwa ni kumvamia Joshi pamoja na wanyama wake wote. Walikuwa ni watu zaidi ya 30 na kila mmoja alikuwa na silaha zaidi ya moja. Kuna wengine walikuwa wamebeba mapanga, upinde, na wengine walikuwa wamebeba silaha aina ya mundu. Yote yalikuwa ni maandalizi ya kuuvaga msitu ule wa Balungu. Lakini pia mbali na jopo hilo la watu wafupi ambao walikuwa wameanza safari ya kuelekea kwenye msitu wa Balungu, huku kwingineko sasa Dar es Salaam Tanzania, Mama Hajrati alikutana na mhudumu wa mochwari katika hospitali ile ya Mloganzila. Ilikuwa ni mara baada ya kupewa kibali na wahusika. Kutokana na maelezo yake, haikuwa ni kazi ngumu kujua aina ya maiti ambayo alikuwa anaitaka mwanamke huyo, kwa sababu kile ambacho kilikuwa kimetokea karibu kila mmoja alikuwa ametambua. Kwa sasa mlinzi yule alizama ndani ya chumba kile cha kuhifadhia maiti, moja kwa moja alifungua jokofu lile la mhusika.
Mwili aliokuta Mama Hajrat haukuwa ni mwili wa binti yake kama ambavyo alikuwa anatarajia, bali mwili huu ambao alikuwa ameukuta ulikuwa ni mwili wa rafiki yake. Alikuwa ni mwanamke ule ambaye ndiye alimuunganisha kwa mganga mzee Kandoro. Mungu wangu, mbona mitihani tena hii? Alikuwa anawaza vile tu Mama Hajrat, na huku mapigo yake ya moyo yalikuwa yanakwenda mbio. Alikuwa anahisi kuogopa kweli kweli, kwa sababu hakujua kabisa kifo cha rafiki yake kilikuwa kimesababishwa na tatizo gani. Ingawaje mwanzo alikuwa anahisi kwamba huenda mtaalamu yule alikuwa amefanikiwa zoezi la kuileta maiti ya binti yake kama ambavyo alikuwa amekubaliana. Akiwa katika hali ya kupagawa, Mama Hajrat alitoka upesi ndani ya jengo la hospitali hiyo, na tayari usiku ulikuwa umeshaingia. Giza lilikuwa limetanda karibia kila kona. Mapigo ya moyo wake yalikuwa yanakwenda mbio kweli kweli. Mama huyo alikuwa anatamani labda hali hiyo iwe ni kama ndoto wala isiwe kweli kwamba rafiki yake alikuwa amekufa. Aidha, mtaalamu alikuwa ameshindwa kumrudisha binti yake wakati alishamthibitisha kwamba yuko hai na alikuwa na uwezo wa kumrudisha kutoka huko alikokuwa. Machozi ya uchungu yalikuwa yanamtoka Mama Hajrat, lakini mwisho wa yote aliwasha gari na kisha kuondoka mahali hapo, na huku nyuma alikuwa anamwacha wale mlinzi wa mochwari. Alikuwa na sintofahamu kabisa kuhusu yeye. Safari hiyo sasa alikuwa anarejea nyumbani kwake kupumzika. Moyoni alikuwa amekata tamaa kabisa Mama Hajrat. Hakuona tena kimbilio lingine tena mara baada mzee Kandoro kutoweka katika mazingira ya kutatanisha, na hata rafiki yake wa siku nyingi angeweza kumpeleka labda kwa mganga mwingine, naye pia alikuwa ameshapoteza maisha. Kwa sasa akajikuta alikuwa anapoteza matumaini yote moja kwa moja, na kilichomsikitisha na kumuumiza zaidi ilikuwa ni pale ambapo alipohakikishiwa na mtaalamu Kandoro kwamba mtoto wake alikuwa amepoteza maisha. Hali hiyo ilikuwa inazidi kumtesa kweli kweli kisaikolojia, hali iliyomfanya apoteze umakini barabarani. Alipata ajali mbaya kweli kweli, na ikiwa muda huu ambao Mama Hajrat alikuwa anapata ajali, upande wa pili jeshi la wale watu wafupi tayari lilikuwa limeshaingia katika msitu ule wa Burungu. Hali ya kuwa kule kijijini Sizonje, mzee Chambo naye alikuwa anamfuata Kipwe kwenye nyumba ile mbovu chakavu ambayo kijana huyo mwenye umbo dogo hutumia kulaza bavu zake. Ujio wake ulimshtua kweli kweli kijana Kipwe. Alikurupuka kutokea usingizini kwa sababu alihisi atakuwa ni askari wa mfalme Uguchia Udile, labda walikuwa wamemjia kwa mara nyingine tena. Lakini alipoiona sura ya mzee Chombo, alitulia mithili ya maji ya mtungini, na sasa fikra zake akazielekeza kwake kumsikiliza ni kitu gani ambacho alikuwa amekifuata kwake, wakati alikuwa amekataa kabisa kwenda kutoa msaada kwa ajili ya kijiji chao ambacho kilikuwa kinatawaliwa na Malkia Sierra. Unahitaji kitu gani? Alikuwa anauliza pale swali Kipwe, na huku alikuwa anajifanya kukasirika. Nimekubali kurejea kwenye chimbuko langu. Nina shauku kubwa sana kutaka kumuona huyo kiongozi mpya. Alikuwa anazungumza vile mzee Chombo kwa sauti ya kunong'ona. Kipwe hakutarajia kabisa kama mzee huyo angebadilisha msimamo wake namna kama hiyo, na hakika hilo likamfanya tabasamu. Na kabla tabasamu lake alijatoweka, ghafla askari yule aliyefahamika kwa jina la Gwalu alitokea pale pale na kisha akazungumza. Mkokoteni uko tayari kwa ajili ya safari. Tuanze safari mara moja. Kwa hivyo basi tunatakiwa kuharakisha kabla mambo hayajaharibika. Alikuwa anazungumza vile Gwalu. Upesi upesi mzee Chombo alinyanyuka. Hivyo hivyo Kipwe naye alinyanyuka. Wote walitoka nje na mzee Chombo akamtambulisha Gwalu kwa Kipwe. Hivyo hivyo Kipwe naye akatambulishwa kwa Gwalu. Ni kijana wangu huyu, japo sijamzaa, lakini mara baada ya vifo vya wazazi wake mimi ndio nilichukua jukumu kwa ajili ya kumlea. Nimelipa fadhila walionifanyia wazazi wake wakati ule naingia hapa Sizonje. Alikuwa anazidi kuzungumza vile mzee Chombo, na huku alikuwa anapanda mkokoteni ule, hivyo hivyo Kipwe naye alidandia. Lakini kabla safari haijaanza ya kurejea kule kwenye himaya ile ya Malkia Sierra, hatimaye sasa Malkia Naomi naye alijitokeza bila kuuliza, alipanda ule mkokoteni. Pale pale sasa Gwalu, kijana huyo hatari mwenye ujuzi wa kuendesha punda, aliwacharaza bakola punda wale, nao wakachanganya kwato zao, na safari ikawa imeanza rasmi kwa siri kubwa sana kuelekea kule katika himaya ya Malkia Sierra.
Wakati safari hiyo inaanza, huku upande wa pili nako Dar es Salaam Tanzania, Mr. Koba alikuwa anaingizwa kwenye gari la polisi na kisha gari hilo likaondolewa kwa kasi ya ajabu kweli kweli. Lakini kumbe wakati kijana huyo anapelekwa kwenye moja ya kituo cha polisi, kando ya eneo lile ambalo alikuwa amekamatwa kulikuwa na taksi moja hivi ambayo hii ilikuwa mafichoni. Taksi ile ndani kulikuwa na watu wawili pekee. Mtu mmoja ambaye alikuwa ameketi siti ya nyuma mara baada ya kuona gari hilo la polisi lilikuwa limeondoka, alimsisitiza dereva awashe gari na kisha alifuate. Muda ule ule simu yake ya mkononi ilianza kuita. Upesi upesi alichomoa kwenye mfuko wa koti lake na kisha kuweka sikioni kumsikiliza mtu ambaye alikuwa anampigia. Huyo alikuwa ni Taita Bonge. Ndio nimeshamuona tayari bosi, lakini kuna shida kidogo hapa. Alikuwa anazungumza pale huyo mtu sanjali na kumuhimiza dereva aongeze kasi ya mwendo wa gari lake. Taita Bonge alikuwa anamuuliza shida gani tena? Unajua hilo swala linatakiwa likamilike siku ya leo ili kusudi kesho tufanye mchakato wa kumsafirisha. Ni kweli kabisa bosi, najua, lakini kinachoonekana hapa ni kwamba mwamba atakuwa anakabiliwa na mashtaka kwa sababu amekamatwa na polisi hivi punde tu. Alikuwa anajibiwa vile. Unafanya uzembe gani Sumaku na wewe? Hebu fanya kila kitu ambacho unaweza jamaa asitiwe ndani. Na kama ni pesa upa mkwanja wa kutosha. Unajua kinachowasumbua hao chawa ni pesa tu siku zote. Kwa hivyo kaa nao vizuri, waulize kiasi gani cha pesa ambacho wanahitaji ili kusudi hayo mambo yaishe kimya kimya. Usitake mambo mengi. Mjini msingi ni pesa tu. Alikuwa anafoka vile Taita Bonge na huku alikuwa anaonyesha kushtushwa kweli kweli na taarifa ya kukamatwa kwa Koba, mtu muhimu sana katika kazi zake ambazo alikuwa anatarajia kuzifanya kwa ajili ya kuimarisha ulinzi. Jamaa ambaye alikuwa amepewa kazi na Taita Bonge alikuwa anaitwa Sumaku, kijana muhuni ambaye alikuwa anatambulika karibia kila kona hapa Dar es Salaam. Kwa sasa alitii maagizo hayo, alikubali kula nao sahani moja mpaka tamati, na huku tumaini lake lilikuwa likuondoka naye. Vile vile kuweza kumshawishi kukubali kuonana na Taita Bonge ili kusudi waingie mkataba wa kufanya kazi. Bwana Sumaku alifika mpaka kituo cha kati Magomeni Kagera. Karandinga la polisi likawasili. Koba alishushwa chini kwa pupa na huku alikuwa anapigwa makofi mgongoni na kutupiwa matusi ya nguoni. Wakati anaingizwa ndani, Sumaku alitokea na kisha kuhitaji kusema jambo na moja kati ya askari hao ambao walikuwa wamemkamata Koba. Hata wewe pia taarifa zako tunazo, kwa hivyo tunangoja siku moja tu utanasa. Wewe pamoja na genge lako lote mtakamatwa, na hapo ndipo utakapojua utofauti kati ya karanga pamoja na njugu. Alikuwa anafoka vile huyo askari wa polisi na kisha kutembea polepole kwa ajili ya kuzungumza jambo na mkuu wa kituo hicho cha polisi. Lakini Sumaku alimshika mkono na kisha akamvuta karibu yake. Afande huyo aling'aka na kisha kushikwa mkono na Sumaku, mtu ambaye alikuwa anamjua fika kabisa kwa tabia zake za wizi na uporaji. Lakini Sumaku alipomwonyesha kitita cha pesa kwa siri kutumia mwanga hafifu wa taa za gari lake, afande huyo mate alianza kumtoka. Ghafla uso wake ulibadilika. Jaziba ile yote ambayo alikuwa nayo mwanzo ilimtoka na sasa alikuwa anaonyesha uso wa tabasamu. Kitendo hicho kilimfanya Sumaku kuamini kwamba kazi iliyobaki ilikuwa ni ndogo sana kwa makamanda wale waliokuwa na uchu wa pesa. Maliza mchezo, rambe pesa ndefu. Alikuwa anazungumza pale Sumaku, naye kamanda aliendeleza tabasamu lake na kisha akazungumza. Subiri kama dakika 5 hivi. Mara baada ya kuzungumza hivyo sasa alielekea kumwona mkuu wa kituo, akazungumza naye kwa sauti ya kunong'ona. Alikubali kumwacha huru Mr. Koba. Walipewa chawa na mwanaume yule ambaye alikuwa anaitwa Sumaku, na kisha Mr. Koba akaachiwa huru. Ni kwa nini umefikiria kunisaidia? Mr. Koba alikuwa anamuuliza vile Sumaku mara baada ya kumtazama kwa muda kwa jicho la aina yake. Sumaku aliacha tabasamu na kisha akajibu, kwa sababu wewe hustahili kufungwa, lakini unastahili kuingiza pesa. Nikiwa na maana kwamba huo mwili wako ambao umejengeka kimazoezi unahitaji kutumika kiume kwa ajili ya kuingiza pesa na sio kwenda kutumikia sehemu ambayo haina faida. Unamaanisha kitu gani? Alikuwa anauliza vile kwa mara nyingine tena Koba. Nataka nikupatie kazi ambayo itakufanya kuwa huru. Utaingiza pesa kwa kiasi kikubwa, lakini pia utakuwa salama. Hakuna panya yeyote atakayekubugudhi. Sikiliza, kuna mengi ambayo nahitaji kuzungumza na wewe.
Na ndio maana nilipoona umekamatwa sikuwa tayari kukuacha. Nimetoa hongo nzuri tu kwa jeshi la polisi ambayo imewashawishi kukuachia huru. Kwa hivyo ingia kwenye ndinga ili kusudi tukapate wasaa wa kuzungumza vizuri. Mimi sihitaji dili lolote ile na wewe. Na hivi sasa nataka kurejea alikotoka mamangu ambaye siko naye. Katika makuzi yangu yote ambayo nimekulia mtaani, nilisikia kwa nyakati tofauti naitwa majina ya ajabu ajabu yenye kuchukizwa. Na hata kwa asili ya jina langu mimi sio mtu wa kuishi katika mazingira kama haya. Alikuwa anazungumza pale Koba alipandisha kamasi jepesi ambalo lilikuwa linaashiria kwamba alikuwa anatokwa na machozi. Mr. Koba alishusha pumzi ndefu na kisha kuendelea kuzungumza. Sipo tayari kabisa kumwaga damu yoyote isiyokuwa na hatia, lakini utanifanya nimwage damu yako kama tu utataka kunishawishi nifanye dili ambalo unahitaji wewe kunipatia. Alikuwa anazidi kuzungumza pale Mr. Koba. Mara baada ya kuzungumza hayo, Mr. Koba aliondoka zake, na huku nyuma alikuwa anamwacha Sumaku. Alikuwa anapaza sauti kumuita, lakini hakuitika kabisa. Alikereka kweli kweli. Kwa muda mfupi aliwaza aendelee kumfuata Mr. Koba kwa lengo la kuzungumza naye ama amwache ende zake kwa kuhofia kufanywa vibaya na huyo mtu ambaye alikuwa ameonyesha nia ya dhati kabisa kuacha uharamia. Lakini baadaye aliona atakuwa katika wakati mgumu kama tu atamwambia Taita Bonge kwamba atakuwa amefeli kumshawishi huyo mtu, hali ya kuwa alikuwa ametumia pesa nyingi kweli kweli kuhakikisha kwamba anatoka kwenye mikono ya jeshi la polisi. Kilichoendelea karibu sana katika sehemu ijayo itakuwa ni sehemu ya 12. Mimi naitwa Felix.